Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waheshimiwa Wabunge, taarifa ya Spika kwa mujibu wa kanuni ya 33 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2016. Waheshimiwa Wabunge, kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika anapenda kuwajulisha kuwa bunge letu limepatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na Mheshimiwa Mwalimu Kasuku Samson Bilago aliyekuwa mbunge wa jimbo la Buyungu. Mheshimiwa Bilago alifariki Jumamosi tarehe 26 Mei 2018 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa akipatiwa matibabu. Kabla ya kupelekwa Muhimbili, marehemu alipata matibabu katika hospitali ya DCMC iliyoko eneo la Ntyuka jijini Dodoma, na tarehe 22 Mei 2018 ndipo alipohamishiwa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Waheshimiwa Wabunge, kufuatia msiba huo, taratibu mbalimbali zimeendelea kufanyika kati ya ofisi ya Bunge, familia ya marehemu na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mpaka sasa tumefikia hatua ifuatayo. A, mwili wa marehemu utaletwa hapa bungeni siku ya Jumanne tarehe 29 Mei 2018 ili waheshimiwa wabunge mpate fursa ya kutoa heshima za mwisho. B, baada ya zoezi la kuaga mwili wa marehemu kukamilika, mwili utasafirishwa siku hiyo ya Jumanne, yaani kesho, kwenda kijiji cha Kasuga wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma ambako mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 30 Mei 2018. Katika mazishi hayo bunge letu litawakilishwa na Mheshimiwa Spika, Katibu wa Bunge, wawakilishi wa wajumbe wa Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, wabunge wote kutoka mkoa wa Kigoma, mwakilishi wa wabunge kutoka Zanzibar, wawakilishi wa wabunge kutoka vyama vyote vyenye uwakilishi bungeni na wawakilishi wa Tume ya Utumishi wa Bunge pamoja na wabunge wengine watakaochaguliwa. Waheshimiwa wabunge, inatarajiwa kuwa wabunge watakaokwenda kutuwakilisha kwenye mazishi hayo wataondoka Dodoma siku ya Jumanne asubuhi na kurudi Dodoma Jumatano mara baada ya mazishi. Waheshimiwa wabunge, kufuatia tukio hilo na kwa mujibu wa kanuni ya 33 fasili ya pili ya kanuni zetu za Bunge, siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge na badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu. Aidha, siku ya kesho Jumanne tarehe 29 Mei 2018 tutakuwa na kikao cha Bunge kama kawaida, isipokuwa tutaahirisha Bunge saa 6 mchana ili kutoa fursa kwa shughuli za kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu Bilago. Baada ya hapo tutaendelea na maombolezo hadi siku ya Jumatano ambapo bunge litaendelea. Waheshimiwa wabunge, baada ya taarifa hiyo, sasa naomba tusimame kwa muda wa dakika moja kama ishara ya kuomboleza kifo cha mwenzetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.